Waheshimiwa wabunge, maswali kwa Waziri Mkuu. Leo ni siku ya Alhamis. Ninayo majina hapa ya wabunge ambao wamejiorodhesha kwa ajili ya kuuliza maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nimwite Mheshimiwa Waziri Mkuu asogee sehemu ya kujibia maswali. Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, mbunge wa Mlalo, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Niulize swali la kwanza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera yetu ya elimu haswa elimu ya msingi imeelekeza kwamba elimu ya msingi ni bure kuanzia ngazi ya msingi. Na zoezi hili kwa linafanyika vizuri sana, tunaipongeza sana serikali kwa hatua hii. Lakini swali langu nilitaka kufahamu ni upi mkakati wa serikali katika sera ya afya, angalau sasa katika afya msingi kwa maana ya zahanati na vituo vya afya, kuweka eneo hili liwe tupate huduma za afya bure. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi, mbunge wa Mlalo, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu imeandaa sera upande wa elimu na kuifanya elimu sasa ipatikane bure kuanzia elimu ya awali mpaka kiwango cha sekondari kidato cha 4. Na mkakati huu unasaidia sana kuwafanya wazazi kuwapunguzia gharama za kumpeleka mtoto shule, na huku pia tumeweka ulazima wa kila mtoto wa Kitanzania kupata elimu ya msingi ambayo kwa sasa inaenda mpaka kidato cha 4. Mheshimiwa mbunge anataka kujua nini mpango wa serikali wa sera aina ile ile ya elimu kuifanya pia kwenye sekta ya afya ili tuweze kutoa huduma za afya bure. Nataka tu Mheshimiwa Naibu Spika kueleza kwamba tunaendelea kufanya mapitio ya sera zetu na hasa kwenye sekta ya huduma za jamii ili serikali yetu iweze kutoa ikiwezekana unafuu mkubwa kwenye utoaji wa huduma za jamii kwa Watanzania ikiwemo na sekta ya afya. Pindi tutakapofanya mapitio haya na kukamilisha kuona uwezo wa kifedha wa kugharimia kwa upande mwingine, kwa maana ya kupata vifaa tiba na maeneo mengine yote, utafiti, serikali itatoa tangazo wakati pale ambapo tutakuwa tumekamilisha utafiti huu ambao sasa hivi wataalamu wetu wanaufanya mapitio. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, mbunge wa Kinondoni, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba na mimi nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu mazuri ya swali lililopita, lakini naomba nimuulize juu ya changamoto ambazo ziko katika matumizi ya sheria ya road traffic, ile sheria ya Cap 168 pamoja na kanuni zake. Kumekuwepo na matatizo ya matumizi ya barabara hasa kwa waendesha pikipiki, bodaboda ambao wanakiuka sheria zilizopo katika mahitaji ya jinsi gani ya kuendesha vyombo vyao. Na sasa imezidi pale Dar es Salaam, hasa watumiaji wa barabara za mwendo kasi, madereva wa mwendo kasi wanapita kwenye taa nyekundu. Hadi jana usiku saa 1:30 wameua vijana wawili. Ni nini kauli ya serikali katika kuhakikisha watumiaji wote wa vyombo vya moto barabarani wanafuata sheria na kwamba polisi traffic wanasimamia sheria zile ipasavyo? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hizi ambazo tumeziweka sisi hapa bungeni, tunatarajia kwamba kila Mtanzania atakuwa anatekeleza wajibu wake bila kushurutishwa. Matumizi ya barabara yameainishwa kikamilifu kupitia sheria zetu, na usimamizi unaendelea pia kwa vyombo ambavyo tumevipa jukumu la kusimamia kwenye maeneo hayo. Lakini usimamizi wa sheria hautakiwi tu usimamiwe na jeshi la polisi peke yake. Kila Mtanzania anatakiwa kufuata sheria pale ambako sheria imeshatungwa na inataka itekelezwe. Ni kweli kwamba watumiaji wa pikipiki walio wengi hawajali matumizi haya ya sheria zetu na kujali kwamba sheria hizi lazima zitekelezwe. Lakini pia jeshi letu la polisi linacho kitengo kinatoa elimu kila siku, na waheshimiwa wabunge na Watanzania wote mnajua kwenye televisheni zetu za TBC, ITV, Star TV, lakini pia Azam tumetengewa muda na jeshi la polisi linafanya kazi hiyo vizuri sana kuelimisha Watanzania matumizi sahihi ya barabara. Wakati tunasimamia sheria hizi, nitoe wito kwa watumiaji wa barabara, hasa watumiaji wa vyombo vya moto wote, kwamba ni muhimu sana kuzingatia sheria za barabarani. Hii ni muhimu sana kwa sababu inalinda uhai wa Watanzania wote, kuanzia yeye mtumiaji wa chombo chenye cha moto, lakini pia watumiaji wa njia hizo kwa kutumia kwa kwenda miguu, lakini pia wale wanaotumia barabara hizo mwendo kasi. Lakini kwa njia ya mwendo kasi hii tumeshaieleza wazi kwamba njia hii tumeitenga maalum kwa ajili ya magari ya mwendo kasi, lakini pia tumetenga njia nyingine kwa ajili ya magari yetu ya kawaida, lakini pia tumejenga na njia ya pembezoni ya waendesha miguu, lakini na vyombo vingine vya moto. Kwa ni wajibu wetu wa Tanzania kutekeleza sheria ikiwemo na kujali matumizi ya barabara zetu hizi. Kwa hiyo mkakati wa serikali hapa ni kuendelea kutoa elimu na kusimamia sheria. Pale ambako tunaona kuna mtu anavunja sheria, hatua za kisheria zinachukuliwa hapo hapo. Huo ndio mkakati ambao tunao kwa sasa.
Asante sana. Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, muulize swali.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2017 serikali ilikuja na utaratibu wa upigaji chapa kama eneo la kutambua mifugo nchini. Zoezi hilo lilikuwa na changamoto zake, ikiwepo chapa hizo kupotea au kufutika, pamoja na ngozi kukosa ubora. Kupitia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lilitaka serikali kuja na namna bora ya utambuzi wa mifugo. Mwaka huu serikali imekuja na utaratibu mpya wa kuvalisha hereni mifugo. Zoezi hilo ambalo limeanza tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka huu kwenye baadhi ya mikoa. Mheshimiwa Naibu Spika, zoezi hilo ni zuri kwa sababu lina barcode ya nchi, mkoa, wilaya na jina la mfugaji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto kwenye zoezi hilo ni pamoja na gharama ya shilingi 1750 kwa kila ng'ombe. Lakini ng'ombe huyu akipoteza hereni, mfugaji analazimika tena kulipia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa nia ya serikali ni njema na itakwenda kuondoa wizi uliopo sasa hivi wa mifugo, serikali haioni iende ikafanye tathmini upya, ione namna bora kwanza kupunguza gharama, lakini kuona namna bora ambayo wataweka hiyo hereni na isiweze kuondoka kwenye mifugo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imetafuta njia mzuri sana ya kufanya maboresho ya utambuzi wa mifugo yetu, ng'ombe wakiwemo. Na mfumo huu ulitokana na tatizo kubwa sana la wizi wa mifugo hapa nchini, lakini pia kukosa takwimu sahihi za mifugo yetu hapa nchini. Tumetafuta njia kadhaa za kuweza kutambua ng'ombe hawa na kupata takwimu za ng'ombe hawa. Awali tulikuwa tunatumia njia ya kupiga chapa. Tumegundua kwa kupiga chapa tunapoteza ubora wa ngozi, ambazo ngozi zetu sasa nchini Tanzania haziuziki nje, na hata tulipoanza kutumia kiwanda chetu cha Kilimanjaro Leather kwa kutengeneza viatu, ngozi zote zilizopigwa chapa hazitumiki vizuri kwa sababu zenyewe zimepoteza ubora. Sasa tumetafuta njia mzuri ya kuweza kutambua hawa ng'ombe, tukaamua kutumia Njia ya kuvesha hereni. Kwanza mwanzo tulikuwa tunatoboa, lakini sasa hatutoboi bali tunaibandika. Inawezekana pia ng'ombe mmoja mmoja kutokana na kupita kwenye majani, kupita kwenye miti, hereni zinadondoka. Kupitia kikao cha juzi cha mifugo ambacho mimi mwenyewe nilikuwa mgeni rasmi na mjadala uliofanyika kwenye kikao kile juzi pale jijini Dar es Salaam, kwenye eneo hili Wizara ya Kilimo imeondoa hizo tozo endapo ulinunua kwa mara ya kwanza na sasa ng'ombe amepoteza hereni. Tunachofanya ni kupitia kurudi kwenye mtandao na kujaza zile data zote kwenye hereni mpya, tunampa mfugaji ili ng'ombe aendelee kuwa na ile alama, aendelee kutambulika. Kwa hiyo hatua nzuri ya kumuondolea gharama mfugaji ni hiyo ya kumrudishia tena ile hereni ili aweze kuivaa. Lakini ya pili, hereni hii tumekuwa makini sana, hatutoboi tena, bali tunatafuta namna ya kuigandisha vizuri pamoja na ile spring inabana vizuri kiasi kwamba hata akiwa na pirika pirika hawezi kadondoka kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta njia mzuri zaidi ya hiyo. Na niseme sasa tumepokea mawazo yako na uzoefu ambao umeuona kupitia wafugaji wetu kwamba hizi zinadondoka na kunakuwa na shida tena kurudi ofisini kupata hereni nyingine. Kwa hiyo tunatafuta njia mzuri zaidi ya kutambua ng'ombe hao kwa kuweka alama ambayo haitaharibu ubora wa masikio yetu, masikio ya ng'ombe, lakini pia haitasababisha gharama tena kwa mfugaji, ili gharama ile ile aliyoitumia kwa mara ya kwanza ile ile itaendelea kutumika kwenye kama alama ya kumtambulisha ng'ombe huyo.
Asante sana. Mheshimiwa Alexia Asia Kamguna, mbunge wa viti maalum, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maeneo mengi yana maeneo makubwa ya kiutawala nchini kwetu. Kwa mfano mkoa wa Tabora, mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro una hususani wa square mita 73,000 ambazo ni kubwa sana. Sasa zile zinaelekea zinafanya kwamba ule mkoa ushindwe kutimiza azma yake ya kuhudumia watu wake kikamilifu. Kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo hayafikiki kabisa huduma za afya. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sasa maeneo haya hayafikiki na huduma zinakuwa ni hafifu. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kugawa haya maeneo hatimaye huduma za jamii ziweze kufika kila eneo kwa urahisi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Kantona mbunge kama ifuatavyo. Samahani kama nimekosea jina.
Mheshimiwa Kamguna, Alexia Kamguna.
Kamguna, Mheshimiwa Kamguna, vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, upo ukweli kwamba tulikuwa na nia ya kugawa maeneo mapya ya utawala, hasa baada ya kugundua kwamba kuna maeneo makubwa sana kuliko huduma ambazo zinatolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Morogoro, Tanga, Tabora ni miongoni mwa mikoa mikubwa sana ambayo pia tumepata taarifa kwa maandishi, lakini pia kupitia vikao mbalimbali wakiomba kuyatenga tena maeneo haya na kuongeza maeneo ya utawala kwa lengo la kurahisisha utoaji huduma. Serikali tulisitisha kidogo kutoa maeneo mapya ya utawala na kutaka kuimarisha maeneo yale ambayo tumekabidhi mamlaka hiyo, kwa maana vijiji vipya, kata mpya, wilaya mpya, hata halmashauri mpya na mikoa mipya, ili iwe na miundombinu ya kutosha na kuwapeleka watumishi wa kutosha kuweza kuhudumia maeneo hayo. Nini mpango wa serikali kwa sasa? Tunasubiri sensa hii inayokuja mwakani ya mwaka 22 iweze kutupa takwimu halisi za idadi ya wakazi, ili pia tuone idadi ya watumishi ambao tumewapeleka kuwahudumia na miundombinu ambayo tumeipeleka kuhudumia wananchi hao, alafu tutafanya maamuzi kulingana na ukubwa huo na vigezo hivyo ambavyo tutavitumia Kuweza kutoa maeneo haya mamlaka mpya. Ndio kwa sababu kwa sasa hatujaruhusu tena kutoa mamlaka mpya kwenye maeneo mengine mapya kwa sababu hiyo. Kwa hiyo baada ya sensa serikali itafanya maamuzi ya kuona umuhimu wa kugawa maeneo hayo kulingana na vigezo vile ambavyo tumeamua kuvitumia. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwepo na uhaba wa rasilimali watu kwenye taasisi na idara mbalimbali za serikali, mathalan kada ya walimu, watumishi wa afya na kwenye majeshi yetu, jeshi la polisi, magereza na JWTZ, kitu ambacho inapunguza ufanisi katika kutoa huduma kwa wananchi. Na hata jana naibu waziri wa mambo ya ndani alikiri kabisa kwamba kuna upungufu ambao unapelekea hata kufunga vituo vya polisi. Serikali imechukua hatua kwa kutangaza ajira 3,000 kwenye jeshi la polisi, lakini kuna masharti ambayo yameambatana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza wamesema ni ambao wamemaliza JKT na JKU, lakini sharti namba 5 na 6 linaeleza kwamba ni wale vijana waliomaliza form 4 na form 6 kati ya mwaka 2017 na mwaka 2020. Sote tunatambua kwamba ajira zilisitishwa tangu mwaka 2015 na kuna vijana ambao wamemaliza form 4 na form 6 kati ya mwaka 2015 na 16 na wameenda JKT na JKU na zaidi wamelijenga taifa letu, kwa mfano Operation Magufuli, Operation Makao Makuu na Operation Mererani. Swali langu Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa nini sasa serikali isifanye rejea kwenye tangazo lao la ajira hii ambalo lina limiti vijana hawa wa 2015 na 16 ili iweze kuaccommodate, waanzie kwamba ni ajira inatolewa kwa vijana wote wenye sifa kuanzia waliomaliza form 4 na form 6 2015 mpaka 2020. Mfano Iringa na Mbeya wamewakataa walivyoenda kwenye msajili.
Sasa Mheshimiwa Matiko, sehemu ya kwanza ya swali lako linahusu sera. Sasa hili lingine anaweza akajibu hata waziri, maana umeuliza mahususi kuhusu ajira 3,000 zilizotangazwa na Jeshi la Polisi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupe fursa kwa ujumla kabisa kuelezea kuhusu uhaba wa watumishi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali inaendelea na zoezi la kuajiri kwa sekta mbalimbali hapa nchini ikiwemo na hayo matangazo uliyoyasema ya Jeshi la Polisi. Sina uhakika na vigezo hivyo na wito walioutoa kwamba wanataka waajiri vijana kuanzia mwaka gani, lakini tuichukue hiyo kama ushauri kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo sasa inatekeleza hiyo ajira ili waanze kufanya marejeo, mapitio ya ajira hiyo na vigezo, ili pia hawa waliomaliza jeshi kuanzia mwaka 2015 nao waingie, alafu wachujwe wote tupate vigezo na tuweze kuwapata wale ambao wana sifa. Natambua pia tulikuwa na hilo kundi la Operation Magufuli na wale Operation Mererani na wale wote waliahidiwa kuingia kwenye orodha ya ajira, na kama miongoni mwa hao walianza mwaka 2015 na kumaliza 2016, na hao walioanza kuchukuliwa sasa 2017 mpaka sasa, basi wizara naona itatimiza wajibu wake kwa kuwaita wote alafu iwachuje waweze kupata ajira pia. Kwa hiyo tunapokea ushauri wako, na Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri huu tutauchukua na Waziri wa Mambo ya Ndani yuko hapa, atalichukua hilo kwa ajili ya kulifanyia kazi.
Asante sana. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, sasa ulize swali lake kwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamekuwa sasa na uwizi wa ng'ombe uliokithiri maeneo mbalimbali hapa nchini, na kwa sababu mfugaji mara nyingi anapopata tatizo lolote anatumia ng'ombe wake kumsaidia, na ng'ombe wamekuwa wakitolewa mkoa mwingine hadi mkoa mwingine, pamoja na chapa hizi ulizozijibu katika swali la mwanzo. Je, serikali ina kauli gani kuhusiana na wizi huu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Flatei Massay, mbunge wa Mbulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge anataka kujua hatua zilizochukuliwa na serikali katika kudhibiti wizi wa mifugo. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na Watanzania wote kwamba Vyombo vyetu vya ulinzi nchini vimeendelea kufanya kazi kubwa sana na mzuri ya kudhibiti matukio ya uhalifu kote nchini, ikiwemo na wizi wa mifugo na matukio mengine. Kwenye eneo la mifugo tunaendelea na udhibiti huo na tumetafuta njia rahisi ya kuweza kupunguza matukio haya. Moja ni ile njia ambayo nimeijibu muda mfupi uliopita ya kuweka alama mifugo hii ili iweze kutambulika mifugo ni ya nani, ya eneo gani, na watu pia waweze kutambua mifugo hiyo pale inapopotea tuweze kuipata. Lakini pia tumeendelea kushirikisha wananchi kwenye ulinzi shirikishi, kwenye ulinzi wa matukio yote ikiwemo na wizi wa mifugo na wa namna nyingine yote ile ya uhalifu. Lakini bado hatujaishia hapo, tumeendelea pia kushirikiana na wafugaji hawa kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa tunaimarisha ujenzi wa maeneo yanayoishi mifugo hii, kwa mfano maboma yao. Tumekuta maeneo mengine maboma yao yanazungusha tu miba peke yake, lakini rahisi ng'ombe hata kuruka na kuondoka, na baadaye tunasema wameibiwa, lakini kumbe uimarishaji wa boma lile sio imara sana. Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu ya uimarishaji wa maeneo hayo yanayohifadhiwa ng'ombe ili kuzuia wizi na wakati mwingine ng'ombe wenyewe kutoroka. Lakini hata hivyo tumedhibiti sana vibali vya usafirishaji holela kutoka eneo moja mpaka eneo jingine, kwa sababu eneo hili nalo linatumika kama mwizi anaiba ng'ombe eneo A anawapeleka eneo B bila ya ukaguzi, inakuwa ni rahisi sana. Lakini sasa tulichofanya ni kudhibiti usafirishaji wa ng'ombe kutoka eneo moja mpaka jingine. Ng'ombe sasa hawezi kuhama kijiji kimoja mpaka kingine bila ya kibali maalum kinachotambulisha mwenye mifugo na kula anakokwenda. Na hii ndio ambayo inasimamiwa sana kwa sasa ili kuweza kupunguza wizi wa mifugo kwenye maeneo haya. Tutaendelea kuimarisha kutoa elimu kwa wafugaji, lakini tunaendelea pia kufanya mikutano ya wafugaji kama nilivyosema, ili haya mengine yote yanayojitokeza katika udhibiti wa wizi wa mifugo yaweze kupungua kwa kiasi kikubwa, huku vyombo vya ulinzi vikiendelea na kazi yake ya ulinzi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa fursa ulionipatia. Sote tunafahamu kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu, na kwa sasa kuna changamoto kubwa ya kupanda kwa pembejeo nchini, na hii ipo kwenye pembejeo za mazao mbalimbali ikiwemo mahindi. Hii limekuwa tatizo kubwa kwa nchi nzima, lakini pia kwenye mikoa yetu ya Nyanda za Juu Kusini ikiwemo na Mufindi. Kwa sasa bei zake za pembejeo, kwa mfano mbolea ya DAP imekaribia kwa maeneo ya kule kwetu karibu 100,000 na ushee. Wakati huo bei ya mahindi ni karibu 5,000, yaani inakuhitaji ubebe karibu debe 20 za mahindi ili urudi na mfuko mmoja wa mbolea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni upi mkakati wa serikali wa muda mrefu na muda mfupi sasa katika kutatua changamoto hii ambayo ni kero kubwa sana kwa wananchi wetu? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kiongole mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sasa hivi tunapata tatizo kubwa la upatikanaji wa mbolea. Na tatizo hili sio Tanzania tu, duniani kote, kwa sababu uzalishaji umepungua sana. Jitihada za serikali katika kuhakikisha tunapata mbolea ya kutosha zinaendelea. Na mwezi mmoja uliopita nilikuwa na waziri wa kilimo nchini Morocco, ambako pia kuna kiwanda kinazalisha mbolea nyingi inayosambazwa karibu duniani kote, na bado tumegundua kwamba hata hapa pia mahitaji ni makubwa mno, na kwa hiyo hata bei zake nazo zimepanda. Kwa bei ya mbolea sasa duniani kote iko juu. Lakini mpango wa muda mfupi ambao tumeutumia ili kupata mbolea angalau iweze kushusha bei ni kutoa ruhusa kwa wafanyabiashara kuingiza mbolea hapa nchini. Tunaamini kwa kuleta mbolea kwa wingi na kwa ushindani, Inaweza ikasaidia kidogo kupunguza bei, badala ya bei hii ambayo umeitaja Mheshimiwa Mbunge, inaweza kuwa bei ya chini kidogo. Lakini bado hii ni kama njia ya muda mfupi. Sisi wenyewe hapa nchini tumeazimia kutoa wito kwa wawekezaji kuja kuwekeza viwanda vya kutengeneza mbolea hapa. Mpaka leo hii tuna kiwanda kimoja tu kile cha pale Minjingu, lakini bado mbolea ile kwa uzalishaji wake tunazalisha kiwango kidogo sana. Tumefanya jitihada za kupata wawekezaji kutoka nchi jirani ya Burundi, na mimi nimepata fursa kwenda kukutana na mwekezaji kule kule nchini Burundi. Tumezungumza na amekubali kuja hapa, na tayari tumempa eneo hapa jijini Dodoma, na ameanza hatua mzuri ya kuanza kuchimba msingi na ujenzi wa kiwanda. Tunaamini uzalishaji mkubwa unaozalishwa pale Burundi na kija kuzalisha hapa, tatizo la upatikanaji wa mbolea litakuwa limepungua sana. Kwa hiyo niwasihi wa wakulima kwamba serikali inaendelea kufanya jitihada za kila namna kuhakikisha kwamba upatikanaji wa mbolea unakuwepo kwa kiwango kikubwa ili kupunguza bei ambazo mkulima anaweza kumudu kuipata na kuendelea na kilimo chake, huku tukiwasiliana na nchi ambazo zinazalisha mbolea ili tuweze kupata mbolea kutoka maeneo yote. Kwa hiyo bado tumetoa fursa kwa wafanyabiashara, bado pia serikali kupitia Wizara ya Kilimo wanaendelea na kuagiza kwamba tunapata mbolea kutosha kutoka nchi rafiki. Hii yote ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunapata mbolea na ikiwezekana tupate mbolea itakuanza msimu huu wa kilimo. Huo ndio mpango wa muda mfupi na muda mrefu ambao tunautumia kwa sasa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge. Muda wako wa maswali umekwisha. Asanteni sana waheshimiwa wabunge.
Macho Media, thamani kwa wote.